Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Mtazamaji wa Jugo Media, karibu. Bado tunaendelea na tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Temeke jijini Dar es Salaam yanapofanyika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya WAWATA nchini Tanzania. Tukumbuke tuna WAWATA duniani, lakini tupo WAWATA nchini Tanzania ambapo leo ni kumbukizi ya kufikisha miaka 50 tangu pale mwaka 1972, na leo bado tupo hapa katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Tuko na mama hapa, atajitambulisha kwa majina yake na anapotokea, jimbo analotokea, kama ni wa Dar es Salaam, kama ni wa mkoani, mimi sijui. Mama, kwa upendo wa Kristo,
Tumtumikie na kuwajibika.
kwa majina yako na parokia unayotoka pamoja na jimbo unalotoka
Mimi natokea Moshi Kilimanjaro, parokia Mtakatifu Ana, jimbo kuu la Moshi.
la Moshi. Kwa majina,
Naitwa Leocadia Laurent Asenga, nimezaliwa Kibosho.
hongereni sana, hongereni sana. Tumeona majimbo mbalimbali yamefika na nafurahi pia kuwapata watu kutoka Moshi kule.
Shukuru kwa hilo.
Hali ya hewa kwanza inasemaje?
Hali ya hewa ni baridi sana yani.
Naam, lakini pia ukiachana na hali ya hewa kuna hali ya utume ambacho kimetuleta hapa. Hali ya utume ikoje Moshi ukilinganisha na majimbo mengine?
Kulinganisha na majimbo mengine, Moshi wanajituma sana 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 na wanampenda sana Mungu. Wanatumikia sana kanisani, mambo ya kanisani yani. Wale ni wa kwanza, yani mstari wa mbele. Umeona? Asubuhi lazima ukiamka saa 12 uende kanisani. Ukitoka hapo ndio utaenda kazini au shuleni. Ndio walivyo.
Pamoja na baridi kali iliyopo, lakini
Pamoja na baridi iliyopo, lakini watu wanajituma kuamka asubuhi mapema kwenda kanisani kusali.
amina sana. Lakini pia ni lipi ambalo ulikuwa ukilitaraji labda kabla ya kufika Dar es Salaam siku ya leo katika maadhimisho, ulikuwa ukitamani kweli kweli kuliona siku ya leo?
Nilitamani nione watu wengi sana wamejaa uwanja mzima.
Na hilo vipi, limefanikiwa kuonekana ama bado?
Bado halijajaa sana kama nilivyokuwa nategemea.
Amina. Lakini nadhani pia kwa nafasi hii pia watu ni wengi kweli kweli.
Watu ni wengi kweli kweli, lakini bado yani hawajakidhi kama nilivyokuwa nataka mimi, yani nione.
Kwa hiyo tutarajie kuna nafasi, kuna mnaweza kuongea na viongozi labda kukawa na kila mwaka inaweza kufanyika maadhimisho haya hata miaka 51, miaka 52 ili kuweza kukutana WAWATA kwa taifa nzima.
Kwa kila mwaka ni ngumu. Umeona eh? Yaani ikifika miaka 25, 50, 75, 100 ndio tunakuwa tunaadhimisha jubilei kama hizi.
Mnakuwa mnakutana. Na nyinyi huwa mna utaratibu upi wa kukutana kule Moshi, Kibosho, mnakutanaje WAWATA ili kuweza kujenga mambo yenu nyinyi kama nyinyi?
WAWATA tunakutana kila Jumapili na jumuiya. Kwenye jumuiya hizi ndogo ndogo tunakutana, tunajadili mambo ya kufanya. Kwa hiyo mambo yanaenda.
Amina sana. Basi mama, mimi nikushukuru sana na nikupe hongera sana, hongereni sana wewe pamoja na wanajimbo wenzio wote wa Moshi mliotoka kule kufika hapa Dar es Salaam.
Amina na asante sana.
Nakushukuru sana. Na basi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama ulivyosikia, wapo ambao wanaacha usingizi wao, wanaamka asubuhi na mapema kabla ya kufika kanisani, kabla ya kufika makazini, wao wanapitia kwanza kanisani. Hao ni WAWATA kutoka jimbo la Moshi. Basi nikushukuru sana na uendelee kufuatilia Jugo Media.